Na mataifa kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ngoja niweke alama mataifa mengine wakiwa wanaangalia wanajua hii taarifa inatoka kwenye taifa gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Tuanze na mambo niliyoyaona kwa ajili ya taifa la Tanzania, ukiacha yale nimekuwa nikisema katikati hapo, lakini nizungumze sasa mambo niliyoona kwa mwezi huu, na tunapokwenda, kadri tunapokwenda bado nitakuwa nakumbusha mambo ya mwaka huu, watu wasisahau.
Ndio,
Unajua watu hawaelewi kwamba yote yanayotokea nilisema mwanzoni mwa mwezi, amini, mwanzoni mwa mwaka, isipokuwa tunakwenda kuyanyofoa kidogo kidogo kila mwezi unapokwenda.
ndio.
Mwanzo wa mwaka niwakumbushe, niliwaambia huu ni mwaka wa matukio ya uharibifu na hasara ambazo makampuni yenye majina TBK yatashuhudia hizo hasara, hata na Benki Kuu itashuhudia. Nilizungumza hayo mwezi wa kwanza mwaka huu, nikasema kwamba ni uharibifu na hasara. Nikasema zikinyesha mvua ni za uharibifu na hasara. Nikasema wakulima wakilima mvua zitanyesha, lakini wajihadhari, maana zitakuwa zinanyesha kwa uharibifu, kuharibu. Kwa hiyo yanayoendelea huku sio kwamba ndio nasema leo, ni tunachukua tu vipande vya mwaka huu, na nikasema kwamba ni mwaka wa misiba ya kitaifa ambayo tumeshashuhudia misiba miwili, si ndio? Tumepoteza Lowassa, tumepoteza na Mwinyi mwaka huu. Ukicheki mwezi wa kwanza unabii utaukuta, ndio ujue ni endelevu. Hii ni endelevu. Sasa mwezi huu mambo ambayo yanakwenda kutokea, kwa sababu nitazungumza katika majira ya fumbo la kinabii. Mwezi huu Tanzania iko majira ya assembly, taifa liko majira ya fedha na uharibifu, amini, mataifa na dunia iko majira ya uharibifu wa mali na fedha, yaani majira ambayo ndiyo yanaongoza roho zinazotawala kutenda kazi kwenye nchi na dunia. Majira ya taifa ni ya assembly. Ni kivipi mpaka ufikie kwenye level ya kuwa nabii ukajua assembly? Ni majira ya assembly mwezi huu. Kwa hiyo kutakuwa na assembly mbalimbali kutokana na majira ya assembly, na nitazifafanua assembly zenyewe. Kutakuwa kuna assembly, lakini kutakuwa, yani ukiacha kuwa na assembly, kutakuwa kuna uharibifu ambao na wenyewe uharibifu huo tena utasababishwa na janga la haya ninayotaja ambayo nimeona ikiwa imepangana. Janga la, yani mvua ya mwezi huu ikinyesha, yani ya mwezi uliopita ni cha mtoto. Yani tuombe Mungu kutokana na kitu kingine nitakachokitaja hapa, kikizidishwa hicho kitapunguza hili lingine. Kutakuwa na dhoruba ya upepo mkali ambao tunasema ni kama vile vimbunga, kama vimbunga vile, pepo mkali. Alafu kutakuwa, inawezekana ukawa sio usidumu, yani sio lazima uwe kila siku, lakini kutatokea hali ya upepo mkali kwenye baadhi ya maeneo kwenye nchi ya Tanzania. Alafu na wenyewe upepo utakuwa sio ni ule wa kuezua, wanasema kuezua mapaa, unaweza ukavunja manguzo ya umeme saa zingine, lakini upepo huo ukiambatana na mvua, ni mvua kubwa mbaya ya uharibifu kuliko yani yale tuliyoona mwezi uliopita. Kwa maana nyingine, yani mwezi huu ndio kama maombi ya mwezi huu ndio yafanyike makubwa. Mwezi uliopita ilikuwa ni mvua zinazoshinikizwa mpaka na ushirikina, nilisema. Mwezi huu ni mvua halisi zinazotokana na majira, roho itakayosimama ya Mungu juu ya taifa ni ya assembly ya mvua, mvua nyingi inaweza kufurikisha, lakini pia kutakuwa kuna makusanyiko kwa ajili ya heka heka za majanga. Makusanyiko kwa ajili ya heka heka za nini? Za majanga, manake vikao kwa ajili ya kujadili majanga. Lakini pia kutakuwa na vitu kama mabishano na maandamano yatakayokuwa sio lazima yatokezee hivi. Inawezekana mtandaoni kukatokea ile masuala kwamba mjadala, yani nizungumze kwa lugha nyingine, mjadala dhidi ya tatizo fulani limetokea Tanzania.
kwenye mwezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu hiyo kutakuwa kuna hali ya mvua ambayo nimesema isipodhibitiwa ni mvua kali iliyoambatana na upepo na kuezua na kufurikisha mafuriko, kuleta maafa ya kuezua na mambo kama hayo. Kwa hiyo kama itatokea sasa, naomba sana niseme dabu dabu, tukio hili nalolitabiri Tanzania pia litatokea Kenya. Kuna kila kipindi nilizungumzia issue kwa nini Kenya na Tanzania zina matukio yanafanana. Ujue watu hawaelewi. Mbeya mwezi huu mlima umebomoka kule, si ndio?
Yeah.
Kama hujasikia sasa, Kenya nako kuna mlima gani umebomoka kule? Yaani tunaenda sawa. Huku kumetokea mafuriko ambayo yameua watu, si ndio? Kenya imeua zaidi, si ndio?
Ni kweli.
Nataka kuanzia sasa hivi wale watu ambao hawakusikia clip nilizokuwa nikizungumza kwamba Kenya na Tanzania ni pacha ambao yaani ni pacha wasiojuana. Kenya ni namba 2 ya 1 1, ni namba 2 ya 11. Kwa wale wanaojua digitology, elimu ya namba. Tanzania ni namba 2 kavu na 0. Wao ni 1 1 11. Tanzania ni 2 0. Maana yake zote zinamaanisha hawa watu ni pacha, ingawa ni pacha wasio shikamana, wasio pamoja. Yaani sio taifa moja, lakini ni taifa pacha. Linalotokea Tanzania kule lazima litokee. Kwa hiyo Kenya kutakuwa na vimbunga vya upepo, alafu kutakuwa na mafuriko tena mafuriko hayo ambayo yanaweza pia hivyo hivyo tena, yaani kusipokuwa na uangalifu ni kuua na kuharibu mali, uharibifu utakuwepo. Yaani habari za kimataifa zitakuwa zinazungumzia habari ya uharibifu Tanzania. Yaani mwezi uliopita ilikuwa ni majira ya uharibifu ulikuwa unaonyesha ni uharibifu, lakini unaonyesha ni uharibifu kama vile wa nguvu za giza. Kwa hiyo mvua zile na nini zilikuwa ni mvua zisizo za kawaida, zilitakiwa zinyeshe za kawaida kabisa, lakini zikanyesha zisizo za kawaida. Ni roho mbaya ilikuwa kwenye anga. Mwezi huu ni zile za roho ya kawaida, lakini ni nyingi. Yaani hapo watu wakiomba, nilisikia sauti inaniambia kama watu wataomba kwa umakini, wana uwezo wa kuregulate. Mwezi uliopita nikasema hata waombe. Mwezi huu pengine nasema kwa sababu ni majira ya Bwana, ni majira ya Mungu. Wakiomba watu kuhusu mafuriko yasitokee ya kuua watu, ya kuharibu mali, kunaweza kukapungua, lakini ninawathibitishia ni namba ya siri ya roho ya assembly pamoja na uharibifu viko pamoja. Mataifa watasema kumetokea uharibifu, kunahitaji kusaidia huko Tanzania. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna maafa mwezi huu tena, lakini waombaji wakiomba, tuna uwezo wa kubadilisha maafa hayo yakabadilika kukawa ni janga lingine ambalo si kubwa sana. Lakini kiukweli ikimwagika mvua mwezi huu kama jinsi majira yanavyosoma, ni mvua kubwa kuliko ya mwezi uliopita. Yaani ni ile mwezi uliopita unajua ilikuwa nyata afu inakuwa ya muda mrefu. Mwezi huu ikimwagika ni ile inamwagika, yani inamwagika kweli. Sasa tumeshangaa sana, tumeanza leo, tumeanza mwezi na najua kali zuri tu kama vile hakuna kitu hivi, lakini niwaambie, yani ni mwezi ambao kuna mvua ya siri siri imejipanga kumwagika, sio kawaida. Lakini pia nirudie, mwambao wa bahari wowote, hilo jambo halitakuepeka kwa sababu ya bahari ya Hindi. Yaani connection ya bahari ya Hindi na hiyo roho niliyoiona vinaambatana. Kwa hiyo tena na mataifa yote yaliyo pembezoni mwa bahari, mpaka mataifa hayo ambayo yako mfano mataifa kama ya Uarabuni, bado tena wao wako kwenye majanga. Hii inazungumzia tu kwa kuongeza tu, lakini niseme hivyo. Janga lingine kwa taifa, CCM iombe. CCM inakwenda kufiwa, ina msiba mwezi huu, Nasema mapema kabla haijatokea. Mwezi huu CCM ina msiba, inaenda kufiwa. Huu mwezi inaenda kufiwa, na sitataka kuchokonoa vya ndani zaidi, lakini mwezi huu ina msiba. Si lazima uwe msiba wa kitaifa kabisa, lakini ni msiba wa namna gani? Wa kiongozi ambaye anaonyesha anaweza akawa yeyote, yaani haisomi kiongozi mstaafu ama kiongozi wa madarakani, inaonyesha ni kiongozi tu. Lakini kama CCM wanafiwa, lakini pia kuna jambo ndani ya chama cha CCM ambalo litakuwa ni kama ni jambo niseme nini, kama ugomvi hivi, yaani CCM wajihadhari na ugomvi ambao unaweza katokea ugomvi baina yao wenyewe kwa wenyewe. Alafu kitu kingine kikubwa, usaliti. Yaani kuna roho mambo maneno yanahusiana mambo ya usaliti ndani ya CCM. CCM nisikie vizuri, mwezi huu yanaenda kutokea. Lakini niangalie na rais. Rais ana mambo gani mwezi huu? Rais mwezi huu labda ndio huo msiba. Rais mwezi huu yeye anauguliwa. Anauguliwa. Inaonyesha tu anauguliwa. Lakini pia taarifa ambazo zinaweza zikatokea kuuguliwa kwake rais kukizidi, yani anauguliwa alafu anaweza akaondokewa, lakini anayemuondokea ni kiongozi. Ninaona 6 kwa 3. Labda nifumbue watu ambao hawajui mimi naona vipi. Ninaona majira ya 6 kwake kwa 3, ambayo kuna la kwanza kuuguliwa, la pili kuvunjwa moyo rais yeye mwenyewe, alafu maneno yanayozidi yanayomtaka yeye mwenyewe kana kwamba akae pembeni. Yaani kama vile wanasema rais bana, yani si atoke tu apumzike tu. Maneno ya kumpinga rais yatakuwa mengi mengi mwezi huu, sijui kwa sababu ya hayo majanga, sijui kwa sababu ya kitakachotokea labda kwenye CCM hayo kitakachosababisha wahuzunike, maana CCM inaenda kuhuzunika kwa hilo jambo linakwenda kutokea ambalo linaashiria msiba na mapambano baina yao yatakayoleta huzuni ndani yao. CCM iko wazi. Lakini pia uharibifu kwao wana CCM, uharibifu ambao unaweza kuwa ni wa hiari ama wa lazima, yani matumizi ya uharibifu wa fedha ambayo pengine ni kwa ajili ya tatizo, ama pengine huo uharibifu ukawa unafanywa na ukasababishe mapambano mazito dhidi ya aliyefanya uharibifu, pengine wa pesa za chama ama za serikali. Yaani kuna vitu kama ugomvi hivi na mashtaka yanatembea hapo na ugomvi hivi yanataka kutokea kwenye CCM na ndio yanataka kwenda kutokea hivyo. Hayo mambo wajadhari nayo. Lakini Zanzibar mwezi huu ni wa 5. Zanzibar na kwenyewe kuna mvua, lakini Zanzibar ni mvua, yes, ni mvua, alafu kuna uharibifu. Kuna mambo ya uharibifu yatawapata yatakaogharimu pesa cash kutumika kwa ajili ya hayo. Lakini taarifa za kuuguliwa, kama vile kuna mtu ataugua na wakichelewa, huyo mtu atakayeugua Zanzibar, wakichelewa inaonekana 1, 4 kuugua, dhoruba ya kuugua magonjwa, alafu anaweza akaondoka, lakini ikitokea kuondoka inakuwa ni tukio la ameugua muda mfupi na amefariki ghafla. Sioni msiba kwao, lakini inaonekana ataugua na akiwa atakufa, basi unakuwa ni msiba usiotarajiwa, yani pap, pap, hatukutegemea kabisa. Kwa hiyo sioni msiba, ila ukitokea ni ule wa ghafla Zanzibar, maana kunaonekana watauguliwa na watu wao maarufu ama kiongozi pale Zanzibar. Lakini kuna uharibifu ambao na wao unahusiana pia na mvua. Sioni kama mafuriko kwao, naona mvua kunyesha, lakini naona pia upepo kuvuma kwao, upepo wa dhoruba ya upepo. Labda niseme kwa Zanzibar kuna mengi, lakini niseme hayo ndio ya msingi ya wao wanaweza wakayaombea. Tunasema mambo ambayo wanaweza kuyaombea kwa Tanzania, kwa Tanzania Zanzibar. Labda Tanzania bara, vitu ambavyo nimekuwa sisemi, ngoja mwezi huu niwaambie.
ili watu angalau wengine wajihadhari wakae sawa. Amen. Mikoa yote ninayoitaja itakuwa inaandamwa na ajali mfululizo: Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Mwanza, Musoma, Singida, Arusha, maeneo ya Chalinze. Sasa kama ni msiba unatokea, ni mkoa wa Pwani.
Ni Pwani.
Pwani inaonekana kiongozi msiba, Pwani yenyewe inafiwa pia, yaani yenyewe inafiwa kabisa pale Chalinze, pale Chalinze mwezi huu Chalinze pana mauti, yaani pana kufa mtu. Sasa watajua wenyewe anagongwa na gari ama ni vipi, kwenye taarifa watasikia wenyewe. Si yaani nasema mapema kama na inaonyesha kwamba yaani kama ni Chalinze ni yeyote, yaani inaweza kuwa ni ajali ni nini, lakini kama ikilenga mkoa wa Pwani, kwa sababu Pwani inaonyesha kuna kiongozi ataingia kwenye shida mwezi huu pale Pwani, yaani kiongozi pale Pwani anaingia kwenye shida inayoweza kumfanya aondoke. Sasa ni kuondoka madarakani ama kuondoka dunia, Mungu ndo anajua. Maanake waombee hata kiongozi Pwani, mkoa wa Pwani, waombee viongozi wao walioko Pwani, kwa sababu naona kwamba kuna kiongozi alafu kuna Chalinze kuna msiba, alafu naona Pwani kuna tatizo la kiongozi aidha kutenguliwa ama kufa, kuondoka. Maombi yanatakiwa pale. Ni vitu viwili hivyo kwa kiongozi, ni matokeo utakayosikia. Then mikoa ambayo nimetaja hapo, niongeze mengine. Songea ajali, nimesema Singida, Shinyanga ajali, maeneo kama hayo, hizi barabara zinazopita ya Dodo, nimesema Morogoro, kama sikutaja Morogoro, Morogoro ajali. Kama Dodoma nimetaja si?
Dodoma ulitaja.
Yes, ajali. Sasa sehemu hizo nilizotaja zote ajali zitakuwa na matukio yamekaa kama ya kishirikina, na ajali hizo zina harufu ya kuwahusu pia viongozi ama watu maarufu, kwa sababu inaonekana ajali, alafu ikiwa limekuwa tukio kubwa, yaani inaonekana ajali ya mtu yeyote, ajali ya watu wote, na hizo ajali zikitokea kwa sababu ya assembly ya nchi, makusanyiko, ni zile ajali ambazo zinalenga kuua watu mkupuo hivi tu, yaani wengi, unaona eh? Wengi yani. Kama ni basi wanakufa kufa wengi wengi mle, kama ni lori wengi wengi, kwenye hayo maeneo niliyotaja watu waombe. Kwa hiyo Dar es Salaam ajali, pamoja na kwamba maeneo haya itakuwa inaambatana na ajali, lakini pia kutakuwa kuna ugeni, ni maeneo yatakayopata ugeni sana kote huko Dar es Salaam, Dodoma, sijui Mbeya, kasoro maeneo tu haya yenye ya Arusha, Singida, Songea, yenyewe sio ugeni, yenyewe ni ajali typical yenye asili ya nguvu za giza, ajali zenye asili ya nguvu za giza. Lakini niende pia kwenye nchi ya Kenya. Kenya, niwakumbushe watazamaji, nilisema hivi rais alindwe mwezi uliopita, naona ajali. Unakumbuka kwenye video iliyopita, unakumbuka eh?
Ya, nakumbuka.
Nikasema naomba wamlinde kwa sababu anaweza akafa yeye ama akaomboleza. Unakumbuka nilisema kwamba wakifanya mchezo anakufa yeye au akapata msiba. Kilichotokea sasa, amefiwa na mkuu wa majeshi, ameanguka na ndege ghafla bila kutegemea, si ndio?
Wakiwa na maafisa kama sikosei 8, 9 alikuwa pamoja nao.
Yes, yaani akiwa na wakuu wa jeshi wengine wamekufa wote, yaani msiba wa kitaifa ukatokea. Kumbuka nilisema wamuombee yeye. Sasa likatokea la kutokea likahusu taifa, unabii umetimia kabisa, kwa sababu amefiwa, msiba umemuhusu. Sasa mwezi huu wa tano, yeye Ruto ana nafuu, yani kuna utulivu kidogo, Yaani inaonekana mambo ya uongozi ndio yatakayomsumbua kule Kenya, yaani heka heka za masuala ya uongozi. Huu ni mwezi wa tano, yeye heka heka za masuala ya uongozi tu ndio zitakazomsumbua, na ikitokea la kutokea sioni la kutisha, yaani ni ya kawaida sana, ya kawaida sana, ila namba inayoonyesha ya siri za kiroho kwa majira, yaani namba ya majira yake ni kuonyesha kama atapata heka heka. Nimesema kuna utulivu, lakini kama inatokea heka heka inakuwa ni heka heka ya makusanyiko, yaani maheka heka ya maji, kwa sababu ni 1 kwa 7. Sasa yaani binafsi anahusika kwenye heka heka za maji ambazo ni kama vile mafuriko, hiyo hatakwepa, hiyo hatakwepa. 1 kwa 7 kwake yeye atahusika. Taifa lake chini inaonyesha itapigwa na mafuriko pia na makusanyiko. Lakini pia Kenya, maandamano ama manunguniko yataendelea dhidi ya masuala ya kiuchumi. Yenyewe inaonyesha manunguniko dhidi ya masuala ya kiuchumi ama uharibifu unaotokea wa mali. Nadhani Kenya inawatosha hiyo. Uganda, nasikitika kusema wanakwenda kuomboleza mwezi huu, wanaenda kufiwa. Yaani taifa lao litapatwa na jambo litakalotangazwa la kifo na msiba. Uganda, msiba. Uganda, there is a death in between this month, May. You are going to bury someone who is very special to your country.
Taifa la Uganda mtaenda kufiwa na kuzika mtu wa muhimu sana katika taifa lenu.
You have to pray against the death.
Mnapaswa kuomba kuhusiana na kifo.
Uganda, funeral is coming to you this May. You need to pray against death.
Uganda mnaenda kupatwa na maziko mwezi huu, mnatakiwa muombe juu ya swala hilo.
And it is going to be at the level of the nation.
Litakuwa ni kifo cha kitaifa.
Media is going to talk about that death.
Vyombo vya habari mbalimbali vitaenda kushuhudia kuhusiana na tukio hilo.
Pray so that God can avoid you from that death.
Mnapaswa muombe ili Mungu apate kuliondoa janga hilo.
Sijui kuna jambo lolote.
Kwa Afrika Mashariki tumemaliza. Tumemaliza. Labda twende moja kwa moja katika kama kuna taifa lolote la Afrika la kuligusia.
Labda mapigano kwenye haya mataifa mwezi huu, naomba wakae standby. Sio tu mapigano, mapigano na jambo lolote linaweza kutokea la kuleta madhara yoyote yale na kumsumbua rais. South Africa, Afrika Kusini, mapigano, na wakati mwingine inaweza ikawa South Africa kwa mwezi huu mapigano na kukinyesha mvua ni mafuriko yale ya uharibifu tu, yaani inakuja kwa ajili ya kuharibu kama ilivyotupata sisi mwezi uliopita. South Africa, tukio la kama kishirikina hivi. South Africa, Somalia na Sudani, kuna matukio yatakayowapa hekaheka nchi yao, kama vile ya ajali, yani kama vile tukio la kama vile yalivyotokea mwezi uliopita kwetu, yani maporomoko ama kimbunga ama mapigano, yani tukio kama la ajali la kuondoa utulivu kwenye mataifa yao. Kwa hiyo South Africa inaweza kahusu pia mafuriko, waombe dhidi ya hatari za mapigano ama majanga ya hasara yanayotokana na nguvu za giza. Kwa wao nguvu za giza zitakuwa zinahusika kabisa. Mataifa matatu, hii inatosha.
Kwa Afrika nadhani kama ulivyoeleza inatosha. Twende sasa katika ulimwengu na habari ambazo zitatangazwa sana kwenye anga la kimataifa.
Mataifa kwanza, mataifa yote ambayo yataomboleza, nataka niende kitofauti mwezi huu.
Sawa.
Mataifa yote yatakayoomboleza na kulia kwa majanga yoyote, China ni mojawapo mwezi huu itaomboleza. Nasikitika kusema Ukraine na wao wataomboleza. United Kingdom Ulaya wataomboleza, yaani Europe itaomboleza. USA inasikitika na wenyewe wanaenda kuomboleza. Yaani majira mwezi huu ni ajabu sana. Yaani nazungumza kivyao, kwa mwezi huu matukio yao wataomboleza. Israeli kuna usaliti, kuna mambo hayataenda vizuri Israeli.
kama vile usaliti, lakini kuna neema itawapitia. Kuna usaliti, yaani kuna watu wanaotakiwa kuwasaidia watawageuka, kama vile kujitenga nao, kuwakataa, kuwaacha wenyewe. Kuna usaliti pale Israeli. Nitoe taarifa nyingine ambayo nilishaitoa, narudia tena. Benjamin Netanyahu aombewe, kifo kinamuwinda waziri mkuu wa Israeli mwaka mzima huu. Nakumbusha tu, nilisema Benjamin Netanyahu anawindwa na msiba na kifo, yani cha kwake mwenyewe, yani anawindwa na kuuawa. Achana na taarifa zinazoendelea kwamba wanamchukia. Yaani mwaka huu hata kama angekuwa hakuna vita, Benjamin Netanyahu yuko kwenye hatari ya kifo, vinginevyo ataomboleza ombolezo kuu ambalo tusingependa litokee kwenye nchi yao. Urusi wa jihadhari na usaliti mwezi huu. Yaani inaweza likatokea jambo lolote la ghafla Urusi, lakini likahusu usaliti. Yaani wamesalitiana wenyewe kwa wenyewe. Tukio la ghafla lakini la usaliti. Mataifa ambayo naweza nikazungumzia kama kwa kumalizia tu, kama kwa ziada, labda niseme mataifa yaliyo karibu na, kwa mfano Lebanon, wataomboleza mwezi huu. Yaani mapema wataanza kulia. Yaani mkisikiza vyombo vya habari mkasikiza Lebanon, mtasikia wanakwenda kuomboleza, kulia. Achana na yale yaliyopita. Yaani nazungumza mwezi huu wanaenda kuomboleza. Nizungumze mataifa yaliyokuwa yamekumbwa na majanga, labda je, wana nafuu? Saudi Arabia hakuna nafuu mwezi huu. Wanakwenda tena na wenyewe kupatwa tena na roho kama vile ya vita, mapigano ama uharibifu unaokwenda kuhusisha hali kama ya nguvu za giza, ingawa inaweza ikatumia chochote. Yaani inaweza ikatumia maji, si imekumbwa na maji. Bado narudia tena, kwa sababu anga la dunia mwaka huu ni uharibifu, unanielewa, utakaokwenda kutumia maji, moto. Unakumbuka nilisema hivyo?
Nakumbuka
Kwa hiyo ninapozungumza taifa kwamba litakumbwa na uharibifu, lazima nihusishe maji ama kama kuna dalili ya moto. Sasa kwa hesabu walionao wao inaonyesha ni mapigano, maumivu, ajali, haihusiki na moto, inahusika na ajali, maumivu yanaweza kuua watu. Sasa maanake maji yako humo.
na mafuriko ambayo yametokea mwezi wa 4, wanasema ni mafuriko ambayo ni kihistoria hajawahi kutokea kwenye
Mwezi wa 4. Umesikia hiyo? Mafuriko ya kihistoria. Sasa na majira ya Saudi Arabia niliyosema kwa mwezi huo wa 4 wao, kwa mwezi wa 4 ndio majira yatakayowahusu Russia mwezi huu, ndio majira yatakayowahusu India mwezi huu. Yaani hao wana kitu kama usaliti na matukio ya ghafla. Saudi Arabia mpaka ndege zilizuiliwa kusafiri. Sasa India, Russia, kote huko, au nchi zote zenye majina I na R, matukio ya ghafla mwezi huu ya uharibifu, na naweza nikakalculate kwamba uharibifu wao unatokana nini. Likishuka tu la kushuka ni kweli linakuwa kama la Saudi Arabia. Why? Kwa sababu wao watakuwa kwenye majira ya 5 2 kwa 4. Kwa hiyo majira yao yote yatakuwa yanasema namba 4 ya dunia. Namba 4 inakuwa inamaanisha dhoruba kuu kutokea. Saudi Arabia ndio walikuwa hivyo mwezi uliopita. Sasa hao wengine wote watakuwa either Russia ama na Israel na wenyewe, tukio la ghafla na usaliti, maji ama lolote la ghafla la kusababisha maafa, waombe, ingawa huwa linaambatana na neema, wanaweza kuepushwa na Mungu, wanaweza kuepushwa na Mungu, wanaweza kuepushwa na Mungu. Nadhani imebakia habari ya tukio ya jumla kwa dunia,
mambo ambayo yataenda kutangazwa sana kidunia.
kidunia.
Mambo ambayo yatasikika kwenye vyombo vya habari mwezi huu ni haya. Naomba tena sasa tuweke pozi vizuri. Ni haya: Tanzania itasikika mafuriko, Kenya itasikika mafuriko, Taiwan itasikika mafuriko, na mataifa mengi mengi kutasikika mafuriko, lakini kutasikika uharibifu. Narudia, uharibifu mkubwa mpaka shughuli za kibinadamu baadhi ya mataifa hazitaendelea kama ilivyokuwa Saudi Arabia. Kuna sehemu kwenye taifa fulani kunaenda kutokea hali kama hiyo. Sio taifa moja, inaweza kutokea zaidi ya moja, kwa sababu labda niwaambie majira makuu ya mwezi huu kwa mwaka, kwamba kwa mwezi ni majira ya assembly, kwa mwaka wakati ni majira ya balaa la ajali na uharibifu wa mali na fedha. Naweka hivi ili watu wajue matukio yanapokuwa. Kwa matukio ya ulimwengu inasema dhoruba na vitu vya angani kushuka chini ya dunia, yaani kama vile kuanguka ndege, ajali za ndege, kuja mvua kunyesha labda za mawe zile, kupiga kwenye mataifa huko mvua za mawe na kuleta huku chini majanga ambayo yanahitaji tu watu waseme Mungu tusaidie. Yaani ni majira ambayo wanadamu wanahitaji msaada wa Mungu kwenye taarifa za kiulimwengu. Kwa Tanzania ni majira ambayo yanasema Tanzania watu wakusanyike kwa ajili ya kumuomba Mungu, kwa sababu ni majira ya kusanyiko. Nimesema Tanzania inasema watu wakusanyike kwa ajili ya kumuomba Mungu kwenye mambo yoyote yanayoendelea kwenye taifa. Majira ya kati na yenyewe yanasema watu wajihadhari kwenye masuala ya uharibifu na ajali na matukio yatakayoleta mgongano wa ghafla unaosababisha, yani kama ni misiba ni pupa, ile ya ghafla pupa, unaweza ukasikia tu sijui meli huko ama ni ndege ama sijui treni ama sijui ni nini, yani ile pupa, yani ni majira ambayo roho kuu, ukiacha hii roho ya chini hapa, hii roho ya chini inasema matukio ya ghafla, ile inayofuata inasema ajali, mapigano, mambo yatakayoleta maangamizo au hasara ya binadamu kwa ghafla, yani pupa. Yani mfano nchi imetulia, afu unatokea tukio la ghafla, wanaanza kuwa kwenye kaida kama vile wako kwenye vita. Mungu naomba tusaidie na kuepusha mataifa yote likiwepo Tanzania. Kwa damu ya Yesu taifa letu likingwe. Kwa damu ya Yesu naomba waombaji watakapoomba waikinge taifa la Tanzania, wakinge mataifa mengine yote, waepushe, kwa sababu nyakati za mwisho hizi ni za hatari. Tusipoomba yanafanyika yote ninayosema, tukiomba angalau yanatoka.